Tani moja ya simenti kusafisha kutoka Tanga kwenda Mwanza imepanda mpaka 160,000, ambapo inaenda kupandisha mfuko wa simenti kwa shilingi 1,500. Jambo hili Mheshimiwa Spika ni kubwa, na ishauri sasa serikali kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufanya hatua za dharura kutafuta fedha kwa ajili ya kupeleka ruzuku kwenye mafuta, walau tuweze kupunguza gharama za mafuta. Tukiweka ruzuku pale, maana yake gharama ya mafuta inapungua, na ikishapungua hizi gharama za mafuta zitapunguza gharama ya vitu vingine ambavyo sasa vinaenda kupanda bei. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, ninajua wazi kwamba tuna tozo nyingi ambazo tumeweka kwenye mafuta kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya bajeti tuliyoipitisha. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi ndio wabunge na sisi ndio tuliopitisha bajeti. Kuna haja sasa ya kuangalia baadhi ya tozo tuweze kuziondoa kwa wakati wa dharura kwa hii miezi miwili, kwa maana ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6, tuzipunguze takribani kuanzia shilingi 400 mpaka shilingi 500 ili tuwe na unafuu kwenye mafuta. Tukiyafanya haya, Mheshimiwa Spika, yataleta unafuu wa maisha kwa wananchi wetu. Hamna namna ambapo tunaweza kufanya, kwa sababu maisha ya kwetu tunayajua huko vijijini yanategemea mafuta. Bila mafuta maisha hayaendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo simenti itapanda, nondo zitapanda, sabuni zitapanda, kila kitu kitapanda. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za tahadhari za haraka ili kunusuru hili janga kubwa. Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa nami kuunga mkono hoja na tuweze kutafuta fedha za dharura tuweze kunusuru swala hili la dharura katika nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.